Kolea huko unakoa sana.
Issa Tambuu Issa Tambuu amekuelekeza, Issa Tambuu kakutoa.
Sogea huko. Hawezi kunielekeza mimi. Hawezi kunielekeza mshamba kama yule. Mimi ndo nimembrandi. Mimi mwenyewe ndo nimeanza, kaja mteja kununua gari kama wewe, nikamwambia tajiri, kwa nini umenunua gari watu wasijue? Ukiwa una hela watu wanakujua, maskini wanakusema. Na hii umenunua gari wache wajue waseme. Ndo nikaanza. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo najiendesha.
Kwa siku moja anaweza ukavimba kidogo mashikio kwa Issa Tambuu.
Nivimbe vipi yule mshamba kwangu? Mimi ndo namweka mjini na brandi.
Eh.
Haya, yeye ana magari, anajua auze wapi, amuuzie nani?
Eh.
Unaongea vitu vya kishamba bwana.
Sawa,
Okay, Dotto Magari, ile siku katika sherehe ya Manara tuliona ulikuwa ni mtu ambaye uko kipaumbele sana pale, lakini tulikuona kuna muda umekaa na Chino mnaongea kwa karibu, mlikuwa mnazungumza nini labda?
Mdogo wangu alikuwa ananiambia ni brandi show yake ya juzi iliyotokea tofauti.
Okay. Ndio.
Alinipa milioni 2 siku ile mbele kwa Manara hapa. Ndio maana mdogo wangu namkubali, ana hela. Chino aliniita tu, brother, nataka unibrandi mwezi mmoja, naenda South kesho, nikupe bei gani? Nikamwambia nipe milioni 4. Anasema brother, nakuheshimu, sina kitu, shika mbili tusidaiane. Siku ile kwa Manara akanipa milioni 2 kwenye mfuko wa kaki.
Cash.
Kesho yake akaenda South. Ndio nkana brand, jamani, Beach Kidimbwi tarehe ngapi hivyo, tarehe 4 mwezi wa pili, ngoma kinanuka, ajira zipo. Ajira zenyewe ndo kama hizi mmeajiriwa we TV nini we? TV nini 5 sijui haya, na wewe TV nani? Bongo 5 na wewe sijui Nyundo 5. Si ajira hizi? Mnalipwa mishahara. Sogeza maiki zako, sogea. Dulla Makabila anaongea sana.
Bwana Doto bwana, hapa anazungumza bwana ile issue ya Chino pamoja na Marioo.
Sogea.
Najua ni kaka yao, umekuwa ukiangalia, umeona kwenye game tangu anaanza Marioo unamjua, Chino anachipukia na toka imekuwa na Marioo. Unafikiri kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza labda kwa wadogo zako?
Mimi kwa sababu ni mkubwa na wote wadogo zangu nawapenda. Chino mpole, Marioo mpole, sawa bwana. Tena Chino ndo usiseme, kwa siku akinipigia simu ananiamkia kila saa hadi mimi namzuia. Si unanielewa?
Ndio.
Chino kila saa akinipigia simu, shikamoo brother Dotto. Yaani wote ni wastaarabu wapole. Marioo mpole. Kwa hiyo kwenye dunia tofauti zipo. Wale binadamu. Sawa? Hata kama watu wanagombana maofisini, familia zinagombana nyumbani. Kwa hiyo usiwashangae wale wadogo kidogo kurushiana kauli, ni vitu vya kawaida kwenye kazi. Lakini bado hawajagombana, ni wako marafiki, kila mtu anamheshimu mwenzie. Yule bosi wake yule wanaheshimiana kama kawaida.
Unaamini kwamba
Ni vitu tu vya dakika sifuri yani.